Siku hii ya leo, na nikakumbuka siku iliyopita, Jumapili iliyopita, nilisema nitakuja kuzungumza juu ya sadaka, na katika sadaka hii haiwezi tolewa mahali ambapo hakuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nitazungumzia juu ya vile madhabahu yanaweza kuongea juu ya maisha yako kupitia sadaka. Vile madhabahu yanayoweza kuongea juu ya maisha yako kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitaenda kwa undani zaidi pia, kwa sababu mahali ambapo hupo sipo ulianzia. Kuna pale ulianzia katika maisha. Kuna generation ambayo inafuatana kutoka pale ulipoanzia, kutoka pale baba yako alipoanzia, kutoka pale ambapo babu yako alianzia. Kuna generation ambayo inafuatana kizazi hadi kizazi chengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitachukua mfano mmoja kati ya wale ambao Mungu aliweza kunena nao kuhusu sadaka ya kuweza kuvunja ule mtiririko ama ile misingi ambayo inaweza kuleta madhara katika familia, na hiyo madhara yawe yalitokana na misingi ambayo iliwekwa au madhabahu yaliyowekwa kabla wewe uzaliwe, na hayo madhabahu yakawa mpaka leo yanaathiri maisha yako. Kwa hivyo nitazungumzia juu ya sadaka na sadaka mahali inapoenda, kwa sababu sadaka haiwezi kuenda mahali ambapo hakuna madhabahu. Kwa hivyo nitatoa mfano wa Gideoni katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 na 26. Mungu anaongea na Gideoni akimwambia akatoe sadaka ya ng'ombe wa miaka 7 ili akaweze kuharibu madhabahu ya mababu zake, madhabahu ya babu yake. Maana huyo babu naye alikuwa na babu, lakini Mungu anamwambia akachukue ng'ombe wa miaka 7 akaweze kuharibu madhabahu ya babu yake. Na anarudi pia anamwambia tena, chukua tena ng'ombe wa pili ukaweze kuinulia Mungu madhabahu, maana haya ya babu yamevunjika, sasa ukaweze kumuinulia Mungu madhabahu mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna sababu ambayo wewe ukaweze kujua mambo haya, maana yatakusaidia. Natumai tutakapotamatisha utatoka hapa na utajua utakuwa umeshika kitu kitakusaidia, kwa sababu watu wengi wanaangamia kwa kutokujua. Hosea 4:6. Watu wengi wanaangamia, watu wengi wanateseka. Yale unaoyapitia ni kwa sababu ya kutokujua. Laiti ungelijua, ungefanya kile kinachostahili na uondoke katika mateso haya. Nitasoma kama umepata. Ayubu, not Ayubu, kitabu cha Joshua, kitabu cha Judges. Bwana Yesu asifiwe. Judges kizungu, kwa Kiswahili kitabu cha Waamuzi. Nitarudia, kitabu ni cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 hadi 26. Mungu nisaidie na unipe nguvu nikaweze kufundisha Neno lako sawasawa na mapenzi yako, si mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata nataka tusome pamoja, itakusaidia. Judges chapter 6 verse 25 up to 26. Nitasoma kwa Kiswahili. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, uikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi akayatenda usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sasa mumeshikanisha kwa nini maombi yanapoitanwa kwa jamii, kwa sababu gani huwa hufanywa usiku. Ni maandiko yanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwanza nieleze kwa undani madhabahu ni nini na kuvunja madhabahu ni nini, kwa sababu Mungu hapa anamtumia Gideoni, anamwambia chukua ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa miaka 7, ili ukaweze kumtolea Bwana sadaka ya kuteketeza. Na katika sadaka hizi kuna sadaka ya kwanza na kuna sadaka ya pili, na zote zinafanana. Kama ng'ombe wa kuangusha madhabahu ya Baali ni ya miaka 7, ng'ombe wa pili pia ni wa miaka 7 ambaye atamuinulia Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii chupa ikiwa haina maji, haina kitu cha kuweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa na maji, yale maji yanaweza kukuongezea uhai, kwa sababu maji ni uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuchukua hii chupa nichukue kama mfano. Hii chupa unavyoiona hivi, wacha niseme haya ni madhabahu ambayo yanaweza kutumika kwa kazi ambayo aidha ya kuleta uponyaji ama ya kuachilia magonjwa. Maana madhabahu ni mahala popote kuna kitu chochote kinaweza kuzungumza ama kinaweza kucommunicate na ambaye amesababisha yale madhabahu yawe. Atacommunicate kwa njia gani? Madhabahu hayawezi kuwa hai ikiwa hayalishwi, ikiwa hakuna kitu chochote pale kilicho hai kinachozungumza na yule mwenye kuyaweka yale madhabahu. Kwa hivyo kama babu yako aliweka madhabahu akaweka kwa ile familia, akaweka mahali akatenga, huenda ikawa ni mahali aliweka mawe juu, ikawa akichinja anapeleka pale, ama anachinjia hapo, damu inamwagika. Ile damu ikimwagika, kuna kitu kitamwagika. Ile damu ikiwa iko fresh, kuna kitu ambacho inadai. Hayo ni madhabahu yaliyo hai. Kwa hivyo madhabahu yaliyo hai yanafanya kazi na kiumbe, yanafanya kazi na damu ambayo iko hai. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo pametengwa, mahali ambapo pametengwa kwa maalum Kwa kuweza kufanya matambiko ama ibada ambayo aidha ni ya upande wa kuzimu ama ni upande wa Mungu. Maana ya madhabahu ni mahali ambapo kuna mawasiliano kati ya mwanadamu ama kati ya kiumbe kilicho hai na kiumbe ambacho kinafanya kazi kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu ni mahali ambapo unaweza kutoa sadaka yako ukiaminia ile mizimu ya kwamba baada ya kutoa ile sadaka ile mizimu itakusikiza na itafanya vile unavyotaka. Hiyo ndiyo maana ya madhabahu. Na madhabahu inaweza kuwa madhabahu ya Mungu ama inaweza kuwa madhabahu ya mashetani. Kwa hivyo madhabahu ni mbili. Kuna madhabahu ya Mungu ambayo ni hapo mahali nimesimama, haya ni madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna madhabahu ambayo yatapiga vita haya madhabahu ambayo nimesimama. Maana hakuna hapa duniani, kama kuna giza lazima kuna nuru. Kama kuna bahari ambayo inaonekana kwa macho ya damu na nyama, kuna bahari ingine pia usiyoiona kwa macho ya damu na nyama, mpaka uwe katika ulimwengu wa roho ukaweze kuelewa kuna bahari ambao hauioni kwa macho ya damu na nyama. Kuna watu hivi leo hauwezi kuwaona kwa macho yako hivi, lakini katika ulimwengu wa roho unapolala, unapooteshwa ndio unawaona. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiwa katika maono ndio unaona vitu vinapita kama vijitu, unaona vitu vinapita kama vibonzo katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kuna watu wa sawa katika dunia ya sawa, na kuna watu ambao walikufa lakini wanaishi. Hao sasa ndio tutawaitanga mizimu, maana walikufa lakini wanaishi dunia ingine ambayo sio dunia ya kawaida. Na hao ndio hujitokeza kuja kusumbua watu wakati wa usiku. Wakati umelala unasikia unanyongwa. Wakati umelala unasikia kitu kimelala kando ya kitanda chako. Wakati unalala unasikia unafukuzwa. Hao ni watu ambao walikufa lakini wanaishi. Maana mwenye ufunguo wa mauti ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana akamuita Lazaro, na Lazaro akainuka akatembea kutoka kaburini akiwa amekufa siku 5. Kwa hivyo alifanya kulala. Kwa Mungu unalala, lakini kifo mwenye mamlaka ako juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo madhabahu yanaweza kuongea juu ya maisha yako hata kwa kipindi cha miaka 500. Sio mwaka moja, sio miaka 10, sio tu katika ndoa peke yake. Inaongea mpaka kizazi cha 4. Na ikiongea mpaka kizazi cha 4 ni kumaanisha kitaanza na wewe ambaye ni mtoto wa baba yako. Wewe uzae mtoto wako, mtoto wako azae mtoto, na huyo mtoto azae mtoto, kizazi cha 4. Mkiteseka kwa kitu fulani. Kwa nini? Kuna madhabahu yaliwekwa na babu na akamshikisha kijiti baba yako, na baba yako akakushikisha kijiti pasipo kujua. Maana mizimu, dalili ya kujua kuna mizimu inafanya kazi kwa familia, kuna mambo ambayo si ya kawaida yanatendeka katika ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaweza kuta mabinti wako kwa familia ni wazuri sana, lakini hawaoleki. Wako pale ni wazuri, lakini kila wanapochumbiwa baada ya miezi 3 6 wanaachwa. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu ya aina hiyo yanaongea. Kuna mzimu uko pale, kazi yake ni kuwashikilia wasiondoke. Unaweza kuta katika familia wanaume wako walikomaa kuoa, lakini hawawezi wakaoa. Kwa nini?
Kuna mzimu wa aina hiyo ambao ni kuwashikilia wanaume kwa boma, kwa sababu tangu kipindi cha babu ni patterns zinafuatana, ni ngazi fulani, kutoka ngazi hii inaenda hii, na ile ngazi ajabu unaopanda nayo, hiyo ngazi ndio hutumika kushuka. Kwa hivyo ngazi utakaotumia kupanda maisha, kama ni katika hali ya ulimwengu wa giza, hiyo hiyo ngazi ndio utakuja kushuka nayo wakati mizimu ikichoka. Maana mizimu huchoka, asiyechoka ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali popote ambapo umechagua kuzungumza na miungu au kuzungumza na Mungu. Na lazima mahali pale kuwe na chakula, hapakaangi bila chakula. Ndio maana Mungu anasema katika kitabu cha Malaki 3:8, 9, 10, anasema ya kwamba leteni zaka na sadaka kwa nyumba yangu, ili kukawe na chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha nyumba yake ni wapi? Mahali ambapo ameweka madhabahu yake. Gideoni aligharamika na akatii sauti ya Mungu, na alipotii sauti ya Mungu alitoa sadaka ambayo ilimuuma. Alitoa sadaka akagharamika, aharibu madhabahu ya Baali, aharibu madhabahu ya mizimu, aharibu madhabahu ya miungu, na akachukua sadaka kama hiyo hiyo akamuinulia Bwana madhabahu. Kwa sababu kitu ambacho adui ametukamata nacho, kuanzia wachungaji hata maaskofu, kiumbe chochote, kitu ambacho adui ametukamata nacho ni kutuweka ugumu wa kumtolea Mungu, ni kutuweka ugumu ya kwamba hatuwezi tukatoa sadaka ya mateso, sadaka inayokuuma katika madhabahu ya Mungu. Kwa sababu gani? Adui anajua utakapojinyima na utoe sadaka ambayo itauma moyo wako, utaovatani madhabahu ya babu zako, utavunja ile chain ambayo inaandama watoto wako, inaoandama mama yako, inaoandama baba yako, kwa sababu dhabihu ambayo ni ya mtu aliyeokoka, hiyo ndiyo inayokubalika. Na unaweza kutumika kama Yosefu katika familia yenu, ukamtolea Mungu sadaka. Unaweza kutumika kama Gideoni, ukamtolea Mungu sadaka ya uchungu, na hiyo sadaka ya uchungu ikasimamia generation yako. Madhabahu huwa yanaweza ongea zaidi ya mwenye madhabahu, kwa sababu hiyo madhabahu inapitia watu wengi, na yule aliyeiweka hawezi kuwa mkuu kuliko hayo madhabahu, kwa sababu kile kitakachotolewa kwa hayo madhabahu ndiyo kitafanya madhabahu yawe makuu, sio yule aliyeanzisha madhabahu. Na aliye mkuu wa madhabahu yote hapa duniani ni Yesu peke yake. Kwa sababu gani? Yesu alipokufa, alipoangikwa pale msalabani, kuna damu ilimwagika, na ile damu ilianguka katika dunia, na ilipoanguka katika dunia akafanyika kuwa kafara mkubwa na mkuu kuliko kafara zote za ulimwengu huu. Na ndiyo maana yeye, kwa sababu madhabahu huwa yanaongea, kafara ambayo ni ya Yesu Kristo, hiyo kafara ambayo ni yeye na ako hai, bado inaongea. Kwa hivyo damu yake bado ni mbichi na inaongea.
Na inaweza ongea sana juu ya maisha yako. Hizi kafara zinazotolewa kwa damu, pengine kuku amechinjwa damu imemwagika, ama mbuzi amechinjwa damu imemwagika, sema chochote tu kile, hiyo damu huwa inakauka. Inaweza ikakauka na ikakausha maisha yako, inaweza ikakauka na ikakausha biashara yako, inaweza ikakauka na ikakausha afya yako. Hata wakati mwingine ukipimwa huna damu, kumbe ni kuku alichinjwa mahali, na mwenye alichinja akasema vile hivyo hiyo damu imekauka na damu yake pia ikaukange hivyo hivyo. Wewe unaona damu yako hospitali inaisha, kila siku uko hospitalini unaongezewa damu, kumbe kuna kuku ilichinjwa mahali na aliyechinja akapeleka madhabahuni kwa mchawi, akazungushwa pale, akawekwa katika vinyango na akaambiwa haruke. Na kwa sababu ameenda na majina yako, ameenda pale, amesema anajifanya sana, nataka kupitia kwa damu yake mwenyewe akafilisike. So kila sendi unaopata unapeleka hospitali kuongezwa damu. Pesa unaopata kwa biashara haikai. Kwa sababu gani? Unakimbia hospitali. Kila baada ya siku 3 damu yako imeisha. Kumbe kuku alichinjwa akapelekwa kwa mganga na ukaitwa kwa kioo, na kwa sababu hauna ulinzi wa kutosha, maana ulinzi wa kutosha unapatikana kwa Yesu peke yake, unapatikana kwa damu ya Yesu peke yake. Na kwa kuwa hauna huo ulinzi, unaenda pale unaitwa kwa kioo, unatokezea kwa kioo. Ukitokezea kwa kioo, yule mchawi anaanza kukuaddress, anaanza kuongea kinyume na maisha yako, alafu anakuunganisha na jini ambalo linaitwa Subiani. Kwa hivyo damu yako inanywewa na jini ambalo linaitwa Subiani. Kisa na maana ni ufilisike, usiwahi faulu katika familia yenu. Madhabahu ambayo yanaongea juu ya maisha yako. Madhabahu yanaweza kuwa na nguvu kutokana na sadaka inayotolewa kwa yale madhabahu. Kwa mfano, nitawapatia mfano ulio hai kwa vitu mnavyovijua. Kichwa cha mbuzi na kichwa cha kondoo katika kunenepa kwake au yale mafuta yaliyoko ni tofauti. Kichwa cha mbuzi hakina mafuta kama kichwa cha nguruwe. Kwa hivyo kama kichwa cha nguruwe kitachimbiwa hapa, yale mabuu yatatoka hapo si sawa na mabuu ambayo yatatoka katika kichwa cha mbuzi. Yatazidi idadi kwa sababu huyu ako kiki kichwa kina mafuta mengi zaidi. Na kwa hivyo vile mabuu yanapotoka ndivyo inavyozidi kufurahisha mizimu ya huku. Pengine hao ni watu ambao wanahesabiwa katika hesabu ya mizimu kutokana na kichwa cha kondoo kilichopandwa chini na cha mbuzi kilichopandwa chini nacho kitatoa mabuu. Vile vile kichwa cha nguruwe hakiwezi kuwa sawa na kichwa cha kondoo. Kichwa cha nguruwe kitatoa mabuu zaidi kuliko kichwa cha kondoo, kwa sababu kichwa cha kondoo sasa kina mafuta zaidi. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho kimebeba maisha yako leo tangu ulipozaliwa kufikia umri huo ulio, ni madhabahu. Iwe ni madhabahu ya Mungu ama iwe ni madhabahu ya mwovu shetani au madhabahu ya kidunia. Nitarudia tena mpaka usikie.
Kama kuna kitu ambacho kinaendesha maisha yako siku ya leo, tangia uzaliwe mpaka wa leo, aidha unaendeshwa na madhabahu yanayotokana na uungu wa Mungu au maisha yako yanaendeshwa na miungu ya kidunia. Na ndiyo maana mpaka sasa kuna mtu ambaye ameokoka lakini anakwambia siwezi kuacha mila. Ni kwa sababu kuokoka hakutoshi mpaka ukombolewe. Mtu anapookoka mwili bado haujakufa, mwili bado uko hai, na huu mwili ndio una communicate na mizimu. Huu mwili ndio unakubaliana na mambo ambayo si sawa. Ndio maana Mungu alichukua udongo na akaumba mwanadamu, akaumba wakiwa wanasaidiana, na akapuliza. Alipopuliza, alipuliza uhai. Mwenye uhai ni nani? Ni Mungu. Mwenye mwili ni nani? Ni wa dunia. Ndio maana mwanadamu akafa atazikwa, lakini hatazikwa na uhai wake. Na ukiona mwanadamu anazikwa na uhai wake, ujue huo ni uchawi, ujue anaivishwa katika mambo ya kichawi, mambo ya kipepo, mambo ya kiluminati, ndiyo itakaofanya mwanadamu azikwe akiachwa kichwa ama azikwe kabisa akiwa hai. Hapo kuna kitu kinatafutwa katika ulimwengu wa giza. Lakini mtu ambaye amekufa hawezi kuzikwa na uhai wake, mwenye uhai hashachukua. Ndio maana hakuna yeyote, ukiamini Yesu ako na uwezo wa kukutoa uhai. Hakuna yeyote. Kwa jina la Yesu, Yesu peke yake ndiye ana uweza wa kukuhesabia siku zako za kuishi. Maana kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25, Biblia inasema ya kwamba ukimtumikia huyu Mungu, sio miungu. Kuna tofauti ya Mungu na miungu. Wale ambao mnatesekea huko nje, mmekataa Yesu, mnateseka kwa sababu hamtumikii Mungu, mnateseka kwa sababu hampendi huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnateseka kwa sababu mko makanisani lakini mna pretend. Hauko pale, uko pale kupendeza pengine mchungaji wako. Uko pale kwa sababu umepata rafiki. Uko pale kwa sababu ni kanisa ambao ni ya matajiri na wewe hutaki kuachwa nyuma. Lakini uko hapo, magonjwa hayakuachi, shida hazikuachi, hujawahi olewa, hujawahi oa, uko pale kwa sababu unampendeza mwanadamu, na kwa sababu hiyo Mungu hayuko pale. Maana Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. Mungu anakaa katika dhabihu ambayo itampendeza, na dhabihu inayopendeza ni aliyeokoka na akaacha dhambi na umejawa na Roho Mtakatifu. Ukiona dhambi unaitambua, ukiona mateso unajua haya mateso yanatokezea wapi, kwa sababu uko katika madhabahu ambayo yanaongea juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuokoka si kazi. Unaweza okoka kwa sababu unataka kumpendeza mtu fulani. Unaweza okoka kwa sababu umeona binti ambayo unataka kumuoa na ukaona njia ambayo ni utamfikia kumwekea mtego ni uokoke. Wokovu wa contract, na huo wokovu Mungu hautambui. Wokovu ni kuacha dhambi na ubatizo wa Roho na moto na kujawa na Roho wa Mungu. Maana pasipo hayo kuna vitu vingi bandia vimewekwa makanisani leo. Kuna maombi ya bandia, kuna kutoa ambako ni feki pia. Sadaka kubwa kubwa zinaletwa makanisani, zinapokezwa wachungaji, kumbe ni sadaka zimetoka kwa mizimu na zinakuja zinanunua mchungaji na zinamnunua na washirika.
Kisa na maana hamjapata ufunuo. Mahali kuna ufunuo wa Mungu hamtatapeliwa. Chochote kitakuja kinyume na maisha yako, Roho wa Mungu hatakufunulia. Afadhali akufunge macho yako, upewe usingizi wa dakika 2, ukaweze kutambua ya kwamba chenye kinaletwa mbele si sawa. Maana si Mungu akuchelewa, hachelewi. Mungu huyu hachelewi. Na Mungu huyu mtoto wake wa haki, sio mtoto asiyekuwa wa haki, mtoto wake Mungu wa haki aliyeokoka, amejawa na Roho, hatakubali haingie katika mtego. Mungu atamfungua masikio ya kiroho, atamfungua macho ya kiroho, hakikisha ya kwamba mwanangu hataingia kwa mtego. Watainua madhabahu yao, lakini ya Mungu yatakuwa juu zaidi yao. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kuyatambua madhabahu ambayo yanatumika katika maisha yako. Hivi watu wengi wako katika shida, ndoa ziko katika shida, kwa sababu mama aliolewa, alipozaa watoto wawili akakosana na mume wake, na hiyo ndoa ikaisha hivyo hivyo. Mama yako akabaki na watoto wawili. Hao watoto wakaja, kijana naye akaja akaoa, akakaa. Alipopata watoto wawili, yule mke pia akamwacha akaenda. Msichana pia hivyo hivyo, kule alikoenda kuolewa akaenda akazaa watoto pengine watatu, wakafikia kiwango, walipofikia pengine kipindi cha miaka 6, ile ndoa pia ikavunjika. So inaenda kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne hivyo hivyo. Kwa nini wanaangamia? Kwa kutokujua. Hawajapata wa kuwaambia ukweli, hawajapata wa kuwaonyesha njia. Zinaitwa family patterns. Unatoka kwa ngome hii inakuwa transferred. Maana hiyo ngome, kwa mfano kama vile unaona hapa, unaona hii chuma imefungwa hapa, ulianzia hapo, babako alianzia hapo, kile alichoanza nacho hapo amekileta tena hapa, kimekuja hapa, kimemea mizizi, kimeanza kufanya hai kikiwa hapo. Manake ile sadaka ilitolewa hapa kutokea mwanzo, kizazi kianze, hiyo sadaka haikuwahi angamizwa, kwa sababu hakujawahi patikana sadaka ambayo inaweza kuangamiza hiyo. Na kwa sababu hakuna sadaka inaweza kuangamiza hiyo, kwa sababu katika ile familia walimkataa Yesu, na kwa sababu walimkataa Yesu, kila wanapokuja kujaribu kuvunja madhabahu ambayo yalipandwa ili generation iendelee, kwa sababu hawana Yesu. Na sadaka ya kwanza Mungu anaweza kuikubali ni wokovu ulio nao wewe mwenyewe, kuoshwa na damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inayokuosha, DNA yako iwe na Yesu ndani yake. Damu yako ukifanyiwa test, Yesu aonekane ndani yako, ndio uweze kuwa na misuli ya kutosha, uwe na misuli ya kutosha, uwe na mbio za kutosha, uwe na stamina za kutosha, ili ukija hapa uko na kitambi cha kiroho, uko na misuli ya kiroho, uweze kupambana na hii kwa jina la Yesu. Wale waliweka kwa jina ya mizimu, waliweka kwa jina ya bahari, walipanda madhabahu kwa jina ya babu zao, wakainua madhabahu pengine kupitia kwa ng'ombe ama mbuzi. Wewe unakuja kwa jina la Yesu. Haleluya! Unakuja kwa jina ambaye ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Ambaye ni mwanzo na mwisho, ambaye ni Alfa na Omega. Wewe umekuja na jina moja ambao linaangamiza majina yote. Haijalishi ni generation from generation, haijalishi walianzia wapi wakamalizia wapi. Cha msingi na cha maana, umejua pale kitu ilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umejua mahali kitu ilianzia na umeenda hapo, umejaa nguvu, umeomba vya kutosha, umetubu vya kutosha, umefunga vya kutosha, umebebea Mungu sadaka ya kutosha. Maana wewe mwenyewe ukisimama hivi ni sadaka iliyo hai, ile sadaka ambayo Mungu alipendezwa nayo wakati wa Ibrahimu.
Unachukua sadaka kama hiyo inayofanana na zaidi ya gharama ya mwanadamu, unakuja unapiga magoti pale, unamlilia Mungu. Kabla haya madhabahu hayajakuja kwa hii generation, kabla haya madhabahu haijakuja kwa hii generation, kabla haya madhabahu haijakuja kwa fourth generation, unaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo utakuwa umeponya generation na generation ambazo zinaunganika na damu yako. Damu ingine haitawezekana. Maana alipoenda pale akafanya vile alifanya, alitaja majina na akasema, kutokea uzao wangu mpaka uzao utakaofuata wote wao wakipitia hapo. Kwa hivyo ukizaliwa, kwa sababu madhabahu haya yanafanya kazi na kitovu, ndio naonanga mtoto akizaliwa kitovu bado kimeshikana na ule mtoto mpaka kikatwe. Kwa hivyo kukata kitovu haimaanishi kwamba ume destroy generational curse. Hauja destroy. Physically umekata, lakini katika ulimwengu wa roho bado uko wapi? Pale pale. Wow. Si mchezo hiyo. Ulikata kitovu na kijembe ukafikiri umemaliza. Haujamaliza. Kitovu ulikata kulingana na maadili ya daktari, lakini kuna daktari ambaye ni zaidi ya madaktari, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anataka tuanzie hapa. Amen. Na sio wewe unayevunja. Huwezi ukavunja madhabahu, ni mamlaka utakayoyatumia kwa jina la Yesu. Hili jina la Yesu wetu wengine si hii kama wanalielewa. Jina la Yesu si mchezo. Jina la Yesu ukilitaja ni zaidi ya bomu, ni zaidi ya guruneti. Jina la Yesu kulitaja peke yake bado hujatoa neno, haujaachilia mishale, haujaachilia mikuki. Maana Psalms 35 verse 1 inasema pigana na wao wanaopigana nao. So ukianza kufuatizia hizo scriptures ndio zinakuja kupewa backup na Hebrews 4:12 inasema neno langu li hai. Yaani neno la Mungu limebeba uhai. Kwa hivyo ukija hapa na neno la Mungu, chenye utaongea kiko hai na chenye utaongelesha kiko hai. Kwa hivyo kiko na masikio ya kusikia na lazima kisikie. Tukiyaongelesha haya madhabahu lazima yasikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija na sadaka yako hapa uongeleshe haya madhabahu mara tatu na uiangushe hiyo sadaka hapa, itaweza kupokelewa na Mungu atainenea. Kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu yako hai, maana madhabahu ya mizimu yako hai. Ndio maana Gideoni akaambiwa, chukua ng'ombe wa miaka 7 ukaweze kuangusha madhabahu ya Baali, ukaweze kuangusha mizimu na madhabahu, ukayabomoe madhabahu ya Baali, ukabomoe madhabahu ya babu zako, ili kizazi kitakachofuata kiondoke katika hayo mateso. Kianze kizazi ambacho ni cha furaha, kizazi ambacho kimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia katika familia, unaenda hospitali, wewe umelemewa na ugonjwa wa presha, alafu daktari anakuuliza katika familia yenu, katika mama yako na baba yako ni nani aliyekuwa na presha? Kwa sababu gani? Wao wanaamini na mambo haya generation, of which ni sawa, kwa sababu elimu yao inawapeleka mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ile elimu walio nayo inawajulisha ya kwamba ugonjwa wowote ukuanzie, pengine ugonjwa usiokuwa na tiba, kwa kizungu huwa wanaitanga chronic disease ama chronic sickness. Yaani wewe ni wewe na ulibatizwa na huo ugonjwa. Ukiingia tu kliniki ambayo umekuwa ulikuwa customer, na sasa kwa sababu unaenda kila mwezi, wamekupandisha cheo, wamekubadilisha, wamekuita client. Client ni yule sasa anakuwa regular customer.
Sasa wewe umekuwa regular customer hospitali, mpaka ukiingia hivi unasikia yule client wetu wa pressure ameingia. So pressure inakaa kwako kwa sababu wewe ni wa pressure. Kumbe ni roho ambayo ilianza kwa madhabahu yaliyopandwa kwa familia, ya kwamba ukifikisha miaka fulani, ukifikisha miaka 28 ama 30, automatic una switch off katika afya ya sawa, una switch on kwa afya ya pressure na sukari, kwa sababu ile madhabahu ya familia kulingana na contract ambao waliandikishana na mizimu katika familia, awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, awe ni mwanaume, awe ni mwanamke, akifikisha miaka fulani ameingia, amehitimu katika kiwango cha kuwa na pressure ya familia. Na hili kizazi kiendelee, tusipoteze hiyo dira ama huo msururu wa ugonjwa wa pressure. Huyo naye akienda, kama ni kazi ni bora tu wewe ni damu ya ile familia. Utasikia shangazi yake anakuanga na pressure, utasikia mjomba wake anakuanga na pressure. Kwa hivyo is a family tree, kutoka kwa shina, stem, branches, hivyo hivyo mpaka small branches. Kwa hivyo shina alisaini contract ya ugonjwa wa pressure na sukari. Shina alisaini contract ya wasichana wasiolewe kwa ile familia. Shina alisaini contract kusiwahi pita mtu pale anunue gari, wa mwisho anunuange motorbike peke yake. Hata akisoma akiwa na degree, degree yake isiwahi pita kiwango cha kufunguka akili anunue gari, afikie kwa motorbike. Kwa sababu ya ile family tree, ile shina ama stem mwenye aliiweka akapanda hayo madhabahu kwa sababu ya familia, kwa sababu ya generation from generation to generation, ni kwamba kama kuna mtu ambaye atakuja inuka kitambo afikirie kununua nyumba, awe hayuko, ameondoka, aziko. Kitambo afikirie kwamba atakuwa mkulima, wengine waige mfano wake mahali pale, ainue matangi ya kunyunyizia. Kitambo afike hapo, arushiwe ugonjwa wa upofu. Na yeye ndiye alikuwa na hiyo knowledge ya kuongoza vile ukulima utakuwa. Anapewa upofu. Akipewa upofu, anaenda hospitali, anafanya operation. Akifanyiwa operation, anaambiwa ni pressure ya macho ama anaambiwa ni kitu inaitangwa glaucoma. Ukifikia kiwango hicho, unaona macho yako yameanza tani kala ambao sio, kumbe ndani kule ndani ya jicho ukitoa hii hapo ndani kuna kitu kinasukuma na ndicho wanaita pressure, na ikifika hapo ni mpaka hayo maji yanaenda yanatolewa. Kwa sababu gani? Katika shina ya familia kuna kitu ambacho kiliandikwa. Kwa hivyo unakuta kuna list ilitengenezwa. Kama ni listi ya magonjwa yametajwa pale yote, kama ni watoto wametajwa pale wote. Mtoto wa mwisho kusoma afike tu darasa la 8. Ukipita hapo, basi wewe pengine ulienda mahali kwa familia ingine na ukaombewa wokovu na ukawa delivered. So kile kitovu cha kiroho kikakatika, maana kitovu cha asili, damu na nyama kilikatwa. Na maisha haya tunaoishi kila wakati, sitasahau kuwaambia, nitawaambia nirudie na nirudie, life is spiritual. Maisha haya tunaoishi, gusa wewe mama, maisha haya tunaoishi ni ya kiroho, sio maisha ambayo ni ya asawa. Yaani tunaishi ili ufaulu katika maisha unaoishi mpaka ufaulu katika ulimwengu wa roho. Mchawi anapokushambulia, anakushambulianga usiku, kwa sababu roho ya uharibifu hufanya kazi na giza. Haiwezi kuja mchana hivi ati muone mchawi na madude yake hapa.
Si yeye anaroga akiwa hai ninio tu. Mchawi akifanya kazi zake ana vazi lake la kichawi. Macho yako ya damu na nyama utamwona ni uchi, hana nguo, lakini katika macho ya ulimwengu wa rohoni amevaa vazi lake la kazi. Ndio maana Adamu na Hawa walipozungumziwa na nyoka, hivi ndio alizungumziwa na nyoka. Baada ya kuzungumziwa wakajikuta wako naked. Mungu akawauliza, mbona mko mahali niliwaacha? Wengine wetu sasa tunashambuliwa kwa sababu mahali Mungu alitaka tuwe hatupo. Tunawezwa kwa sababu mahali Mungu alikwambia ukae hauko. Ulichukua njia zako, na kwa njia zako potofu, hizo njia potofu zikaanza kukupotosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kawaida wewe unateseka. Si mapenzi ya Mungu mwanadamu ateseke, na si mapenzi ya mwanadamu mwanadamu mwenyewe ateseke. Ni adui tu ndiye anayefanya uteseke. Washirikina, roho ya wivu, roho ya chuki. Maana huyo aliyeweka hiyo shina, hayo madhabahu ya family tree, aliyewekwa lazima alijiwa na mwenye alimpatia hiyo akili. Laiti hakujua huyo aliyemjia ametumika na ibilisi kuja kumdanganya aangamize familia yake. So akachinja mbuzi huo usiku, akatengeneza madhabahu ya miungu, na hiyo mbuzi ikawa sasa ni kero, kwa sababu hiyo damu ya mbuzi ndio itakaokuwa ikiongea juu ya familia. Nataka uniambie tu simple language. Mbuzi akaingia kwa hii kanisa na aongee kwa lugha yake, unataka uniambie kama kuna mtu ataelewa hapo huyu mbuzi anataka nini? Ndio nikuulize kama kweli mtu ambaye atachukua mbuzi ije itolewe kafara iongee juu ya familia, hiyo lugha ambayo inaongea hata yeye mwenyewe anaelewa, ambaye amepanda haya madhabahu kwa sababu ya familia aelewi, kwa sababu ukweli ni kwamba mwizi aji ila kwa kuua, kuiba na kuharibu, na mkuu wa wizi ni mdanganyifu, na baba wa uongo ni shetani, na ndiye anashika na aliyeshika mababu zetu. Ndio nikatangulia kukwambia yale maisha unaishi si yako. Ikiwa unaishi maisha ya kuteseka, ujue hiyo maisha si yako. Rudi uingie katika historia. Maandiko pale yanaongea juu ya Suleimani ama Solomon na wale wanawake wawili ambao kwa tafsiri nyingine wanawaita malaya. Iko katika First Kings chapter 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuna kile. Ukisoma pale utaona mama mmoja pale au wawili, mmoja mtoto wake alikufa, alimlalia kafa. Na ilipofika asubuhi wakaanza kuvurutana, maana watoto wote ni kama walitoshana tu umri. Kwa hivyo hata ungewaweka hapa ungejua huyu ni wa siku 5 na huyu ni wa siku 10. Na kwa hivyo mmoja akalalia mtoto wake akafa. Alipokufa ilibidi sasa washikane waende kwa mfalme, yani King Solomon, maana yeye tu ndiye angeweza kuamua hiyo kesi. Mzee wa mtaa alishindwa, chifu alishindwa, mpaka ikabidi ifikishiwe mfalme. Na ninashukuru Mungu maana King Solomon alipomtolea Bwana sadaka ikagusa moyo wa Bwana, maana alitoa dhabihu na ikagusa moyo wa Bwana. Suleimani, Mungu alimuuliza Suleimani, ungetaka nikufanyie nini? Suleimani alimwambia Mungu, nataka hekima.
Na hiyo hekima ndio hiyo inatumika pale. Suleimani alivyofikishiwa wale watoto wote wakawa wanasema aliye hai ni wangu, aliitisha upanga. Alipoitisha upanga, akachukua yule mtoto aliye hai akainamisha hivi kichwa chini, apasue katikati. Alipokuwa akiinua upanga, yule mama ambaye mtoto ni wake alimwambia King Solomon, mwache ishi. Na yule ambaye mtoto hakuwa wake akasema mkate katikati, kila mtu aende na kipande. Mfalme akasema ya kwamba sasa nimejua mtoto ni wa nani. Maana mzazi aliyezaa mtoto aliye na uchungu hawezi akakubali mtoto wake auliwe, afadhali aishi lakini akae kando. Bwana Yesu asifiwe. Hekima aliyepewa Solomon na Mungu ikatumika, na yule mama akapata mtoto wake, na yule mama moyo wake ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha tunaoishi, ikiwa ni maisha ambayo si yako, ni maisha ya mateso, nataka ujiulize ni nani alikubadilishia maisha yako, kwa sababu kuna kitu katika ulimwengu wa roho kilibadilika. Kuna kitu kilifanyika wakati wa usiku ukabadilishiwa maisha yako. Haufai kuteseka katika ndoa, haufai kuteseka katika biashara, haufai kuteseka katika elimu unaosoma, haufai. Kuna watu wanafundisha watoto lakini kila tamu wako nyumbani kwa sababu ya school fee. Nani alikwambianga utashindwa kusomesha watoto wako? Na maandiko yanasema uzao wetu utaitwa uzao uliobarikiwa. Kwa nini ubarikiwe na mtoto na hiwe huzuni akifukuzwa kila wakati kwa sababu ya school fee? Na kuna mwingine analipa fee ya mwaka mzima. Kwani huyo ndiye mtakatifu sana mbele za Mungu? Hapana, kuna mtu, kuna mahali ambapo kuna kitu kilitendeka katika ulimwengu wa roho. 10:22 of Proverbs inasema, the blessing of the Lord makes one rich and adds no sorrow with it. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mwenyezi Mungu zinapokutajirisha hapafai kuwa na huzuni. Changamoto kubwa ni kujitolea kwa huyu Mungu, kujitoa kwanza, maana Mungu hawezi akakubariki kama utaweza kubeba zile baraka. Utawezaje kuzibeba? Lazima kitu cha kwanza ajue wewe umejitoa kwake, maana anaweza kukupatia kitu ukaingiwa na kiburi, na ukiingiwa na kiburi unafukuzwa kama vile shetani alifukuzwa. Mungu hawezi fanya kazi na kiburi. Hata uwe umevaa kola ngapi, hata uwe uko na cheo gani kanisani, mara moja unapoingiwa na kiburi, madhabahu ya kiburi yaanze kufanya kazi ndani yako, umeisha. Umeisha kabisa. Umebakia mifupa katika ulimwengu wa kiroho. Nyama hakuna, misuli hakuna. Na ikiwa hivyo unaelekea wapi? Nani alikubadilishia maisha yako ndio uishi maisha unaoishi ambao si yako? Nani alikubadilishia maisha mpaka ati huwezi kuolewa? Nani alikubadilishia maisha mpaka huwezi ukaoa? Ni adui tu asiyetutakia mema. Naye kuna mmoja ambaye alitolewa kafara kwa ajili ya dunia nzima, na lazima wewe mwenyewe katika moyo wako utengeneze barabara kwa ajili ya kafara iliyofanyika, ile damu iingie, ilainishe maisha yako. Maana hiyo damu haikuwa damu kidogo, ilikuwa ni damu inayoweza kufungua, inayoweza kata minyororo, iliyosababisha mpaka shetani mwenyewe mpaka saa hii amefungwa huko kuzimu. Na ukitumia hilo jina na umejitolea kwa huyu Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, wakati wako unatenga. Maana kutoa fungu la kumi si ile fungu la kumi tu unaleta hapa, hata kutoa wakati wako kwa Mungu ni fungu la kumi. The energy you use, amen, to serve the Lord Kama vile nimekuta asubuhi hapa wapendwa wanachoma nyasi, wanakusanya. That is part of tithe in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi yako ya kuja hapa kuomba, hiyo ni fungu la kumi unatoa kwa ajili ya maisha yako kwa Mungu. Sio tu kutoa pesa, sio tu ati kutoa ati nini. Maisha yako ndio zaka ambayo Mungu anakubali kwanza. Dhabihu iliyo hai, maisha yako, uhusiano wako na Mungu. Na hayo ndiyo yanayosababisha madhabahu yaliyopandwa na mababu yayeyuke. Sio sadaka unaenda kutoa. Kama umewahi enda kuvunja madhabahu na hujaokoka, hayo madhabahu bado yanafanya kazi. Nataka unisikize vizuri mahali ulipo. Kama uliwahi leta mchungaji ati anakuja kuvunja madhabahu kwa boma yenu na hamujaokoka, hayo madhabahu mpaka leo bado yanafanya kazi, kwa sababu madhabahu yanavunjwa kwako wewe kwanza, kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Na unapookoka unakombolewa. Damu ya Yesu inaanza kufanya kazi ndani yako kwanza, ndio upate nguvu ya kutembea kwenda kuvunja hayo madhabahu. Mchungaji hata kubebea wokovu, mchungaji hata kubebea ukombozi, mchungaji hata kubebea uponyaji. And for your information, hakuna daktari ambaye anaponya, anayeponya ni Mungu. Hakuna mchungaji ambaye anaponya, anayeponya ni Mungu. Kwa hivyo kitu chochote kinachotendeka katika maisha yako, ikiwa unataka ukweli, tena ukweli mtupu ambao haujaongezwa maji, asali ambayo haijaongezwa maji, ukweli mtupu ni kwamba uokoke, ufunguliwe, yani ufanyiwe deliverance, ndio uweze kuqualify kuungana na wanaovunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujasiri uwe ndani yako. Ukiona mwizi hivi unamtambua katika ulimwengu wa roho, najua huyu anaoingia ni mwizi. Huyu anaitwa Mungu anayefanya kazi na mawasiliano ya kimbingu, mawasiliano ya kiroho na maisha yako. Na kwa njia hiyo hautajuta kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mateso mengi ambayo tunapitia, wewe unapitia mateso, na hayo mateso unaopitia, kumbe kuna roho fulani inatembea katika familia, na Mungu anataka akutumie wewe. Akatakutumiaje? Unapookoka, unapoingia katika mafundisho ya Mungu zaidi, kwa kusoma neno, kwa kutoa sadaka na kwa kuweza kuomba. Mambo haya ukiyazingatia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiyazingatia hutajuta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenda kuvunja madhabahu, kitu cha kwanza mpaka umwelewe Mungu unayemwabudu. Sio kwenda tu hivi hivi. Ukiulizwa Mungu ni nani, hujui. Ukiulizwa hata mstari wa Biblia hujui. Shetani mwenyewe alimjia Yesu kwa neno, na Yesu akamjibu shetani kwa neno. Kwa hivyo ukitaka kufaulu katika hivi vita vya kiroho, kitu cha kwanza lazima ujue neno. Lakini cha kwanza kabisa mpaka uokoke. Ikiwa unasema unajua neno, unajua kuomba, unajua kuimba na kusifu, na huku haujaokoka, hauna tofauti na yule ambaye anasema anakunywa supu lakini ali nyama. Hauna tofauti na huyo. Hauna tofauti na yule ambaye anakula sima bila mboga. Lazima uokoke, ukombolewe, ndio ukafaulu katika maisha haya ya ulimwengu huu wa roho. Maana hivi tuko hapa, lakini katika ulimwengu wa roho haujui umezungukwa na malaika wangapi. Katika ulimwengu wa roho haujui umeruka Mitego mingapi kufika hapa kanisani ambao ulikuwa umewekewa ili usije hapa? Lakini kwa sababu tukiomba hapa, tuliomba tukasema hata wale walio njiani wanakuja, Mungu walinde na walete hapa. Mungu akakulinda na akakuleta. Siri ingine inayofanya kazi na ulimwengu wa roho, maombi ambayo hayana ufunuo hayawezi yakakusaidia. Ni maombi tu yaliyo na ufunuo yataweza kuangusha madhabahu. Maombi ambayo hayana ufunuo ni sawa na kupiga ngumi upepo, ni sawa na kupiga ngumi ukuta. Wewe mwenyewe ndio utaumia. Maombi ambayo hayana ufunuo. Kwa hivyo lazima uwe na roho wa ufunuo unapoomba. Kama kuna mtu amebadilisha kabeji ikawa jiwe, utambue kwamba kabeji zako haziendi kwa sababu ishabadilishwa, ishakuwa jiwe. Kama kuna viazi unauza na haviendi, vinaozea pale, ufunuliwe. Mungu akufunulie, akwambie zile viazi kumbe ni kokoto. Watu wakipita wanaona kokoto, watanunuaje kokoto? Na unauza kokoto mahali pa kuuza mboga. So watu wakipita wanasema laiti yule mama angejua, laiti yule mzee angelijua. Majirani hao wanaouza na yeye wangemsaidia akapelekwa hospitali, kwa sababu hao wanauza mboga, yeye amepanga mawe katikati ya kibanda cha mboga. Kumbe katika ulimwengu wa roho ndio zimebadilishwa. Saa wapitaji wanaona mawe, wanaona kokoto. Unaingia kwa gari, kumbe si gari, umeingia ndani ya ndovu, mnasafirishwa na ndovu, unashuka. Lakini ukiwa katika ulimwengu wa roho utajua hapo ulioingia, unaanza kusikia amani yako inaondoka. Amani ikiondoka, jua kuna maadui wako karibu na wewe. Roho anakufunulia, Roho anakufundisha. Na ukiamuka katika ulimwengu huo wa giza, utoke hapo uwe katika ulimwengu wa roho, unaanza kutambua dunia hii katika mtazamo wa kiroho. Unatambua bahari katika mtazamo wa kiroho. Unatambua hii nchi kavu katika mtazamo wa kiroho. Maana huu mwangazo unaoona kuna giza iko ndani yake. Bahari unaoona iko mara mbili, kuna bahari ya sawa, bahari ambayo si ya sawa. Maana bahari ya sawa haitameza mtu, samaki tu ndio itammeza. Yona alimezwa na samaki, hakumezwa na bahari. Bahari isiyo ya sawa tu ndio itataka kuangusha mashua ili sadaka itolewe. Lakini bahari isiyo ambayo ni ya sawa, wataogelea, maji ni tulivu na watoke. Ile si ya sawa, ni jina la Yesu peke yake ndio litatuliza. Huenda ikawa ulizamishwa kwa bahari, hata mara nyingine unajikuta uko kwa bahari. Hiyo si bahari ya sawa. Au unaota saa yote uko kwa shimo na umezama kwa matope. Hiyo sio shimo ya sawa. Hiyo ni kuzikwa, ulizikwa ukiwa hai. Ndio nikasema kuna watu ambao walikufa lakini wako hai, na kuna wengine walijaribu kuua maisha yako, wakajaribu kuua kila kitu uko nacho. Wewe unatembeanga, lakini kitu chochote unachoshika mbele yako ni maiti. So hauwezi ukafaulu, hausongi, kwa sababu kila kitu kilicho chako ni maiti. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie ili akakutumie wewe na akakupe ufunuo wa Gideoni. Siku moja tutaleta sadaka hapa, sadaka ambayo itakufanya umwage machozi, kwa sababu hutaistahimili kuiweka, unataka uilete kwa ajili ya madhabahu ambayo yamekuwa yakikuandama. Kuvunja madhabahu sio rahisi, usidanganyike. Madhabahu sio rahisi kuvunja, kwa sababu madhabahu yana nguvu kuliko yule aliyeyapanda. Madhabahu yaliyowekwa Nilitangulia kusema yana nguvu kuliko yule aliyeyaweka. Maana akishayaweka sasa si yake peke yake, ni ya kizazi na kizazi kuendelea. Ni madhabahu ya Yesu peke yake ambayo Yesu mwenyewe ana nguvu. Maana ana nguvu kuzima aliyeweka na aliyepanda na aliyepandwa ndani ya hayo madhabahu. Yesu ana uwezo wa kufanya hivyo vitu viwili. Na nimetangulia kuambia tena, ili kuyashinda haya, kama wewe uliokoka, ni umuombe Mungu huyu akulindie. Mchungaji hawezi akajaza washirika Roho wa Mungu, na kama itafanyika hivyo, huo ni utapeli. Mchungaji hawezi kukusababisha wewe uanze kuomba kwa ndimi. Hakuna shule ya kuomba na ndimi. Shule ya kuomba na ndimi iko kwa Roho Mtakatifu peke yake. Shule ya kujazwa na Roho ni Roho mwenyewe akujaze. Unaweza kuwa na shule ya kufundishwa Biblia, lakini inapofika Roho wa Mungu aanze kufanya kazi yake, hakuna mwalimu wa kumfunza Roho Mtakatifu vile atafanya kazi yake. Ndio maana Yesu aliondoka akawaambia wanafunzi, ninaenda na ninawatumia msaidizi. Akatuma Roho Mtakatifu. Alijua mahali kuna Roho kuna uhuru. Mwenye anataka kujazwa atajazwa. Mwenye anataka kufundishwa kuomba atafundishwa na Roho Mtakatifu. Mwenye atataka kuwa na kiu na haki ya kusoma neno la Mungu atakuwa na hiyo kiu na haki baada ya mguso wa Roho Mtakatifu. Shida nyingi tulio nayo, tuko makanisani, tumeokoka, lakini hatusongi, tuko pale pale. Hayo si maisha yako. Maandiko yanasema walipokuwa chumba cha juu, walipokuwa wamekuwa pale wakiomba, idadi ilizidi. Idadi haikuzidi tu namba za watu, idadi ilizidi pia katika ulimwengu wa roho. Katika maisha yao walipanuka kiroho, wengine kiroho walitajirika. Unajua, ukitajirika katika hali ya kiroho, huo utajiri uliofichika katika ulimwengu wa rohoni ndio huo utajiri mizimu inashika. Ukiona unafanya biashara na ufaulu, ujue wewe ni tajiri mkubwa sana, haufai kuvunjika moyo. Ni kwa sababu hiyo ni kama mbegu ambayo inataka kuchipuka ishangaze kijiji kizima. So wewe unafanya unang'ang'ana, kumbe kule kung'ang'ana katika ulimwengu wa roho umebeba biashara ya kusupply kijiji kizima na tauni mzima ya Mombasa, lakini kwa sababu utatishia wenye mizimu, ndio maana umefanywa kuwa duni. Maana ukichipuka ufalme wa Mungu utapanuka na ufalme wa giza utakanyagwa. Mfano wa kweli, angalia wale wanaofanya kazi na biashara na nguvu za maluminati ni matajiri wa kupindukia. Lakini yule anayefuata Mungu wa kweli akilinganishwa na yule anatumia majini pale kando na yule asiyetumia majini, angalia yule anayetumia majini amefanikiwa zaidi kuliko huyu ambaye hatumii majini. Ni kwa sababu gani? Wale ambao wangekupiga vita ndio wako na yule, sasa wanaendelea na yeye, na wewe kwa sababu hauko kwao, vyako vinavunguzwa vikipelekwa pale. Kwa hivyo wateja wako wanavutwa na nguvu za majini zinapelekwa pale, mpaka siku ile madhabahu yako, mahali ambapo unapeleka sadaka, utaweka na ile sadaka iongee zaidi ya nguvu za yule ambaye anatumia majini. Hiyo biashara yako iachiliwe, uone unaanza kufaulu. Utajua dalili za kufaulu unapoona wateja wameanza kuongezeka na unaona wateja kule wanaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule aliye ndani yako, Biblia inasema ni mkuu kuliko huyu ambaye anatumia nguvu za majini. Aliyeumba shetani ni Mungu, na shetani alitoroka na malaika wake ambao ndio walikuja kuwa majini, Yanatumika saa hii katika ulimwengu wa giza. Kwa hivyo ukiona unang'ang'ana katika biashara, ujue kuna mchawi hapo kando ameshika uchumi wako. Ukiangalia habari za huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Jezebel. Jezebel alikuwa ni mke wa nani? Wa Ahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia eneo hiyo utakuta ya kwamba hawakutaka mtu yoyote apite kiwango chao. Hawakutaka mtu yoyote atajirike kuwapita. Bwana Yesu asifiwe. Na ukionekana unataka kuinuka zaidi, wanakumaliza. Jezebel anatumia njia yoyote, anakumaliza. Kwa hivyo Jezebel ni jini na utawala unaotumika kucontrol uchumi eneo fulani. Katika ulimwengu wa roho, anakamata uchumi wa watu wa Mungu, anaurudisha kwa upande wa shetani, maana yeye anatumikanga na shetani. Jezebel alikufa, lakini roho yake iko kazini. Hata mchawi akiokoka na akombolewe na bado hamjachukua silaha zake, ile roho bado iko kazini. Mpaka mchukue silaha zake zote mchome, mteketeze. Ndio mmemalizana na huyo mchawi. Kwa hivyo kama kuna kanisa unajua kuna mchawi aliokoka na hakuwahi salimisha mizigo yake, na yeye ni Asha, anachuma akipeleka huko huko kwa yale madhabahu. Maana madhabahu yake bado yanafanya kazi. Na kuua mchawi si dawa, ni kumalizana na kazi anayofanya. Ndiyo Biblia inasema tusiache mchawi akaishi. Nami ninasema tuache mchawi aishi, lakini tuchukue silaha zake na Yesu ambadilishe. Kwani haya yalisemwa kabla Yesu hajakufa? Si ni kweli? Yesu kabla hajakufa hayo mambo ndiyo yalisemwa. Lakini Yesu alipokuja akafa, agano jipya, sheria zingine hazikuvunjwa lakini zikalegezwa. Na tukaambiwa sasa siku akikupiga hapa ati mgeuzie hapa. Si ni hivyo? Kwa hivyo anayekutendea ubaya muonyeshe uzuri, utakuwa umemwekelea makaa kwa kichwa. Na yale makaa yatakamchoma sasa, asikie kweli amechomwa, atakuja kupiga magoti na aseme laiti ulikuwa mkweli, ulikuwa sawa, kweli ulikuwa unanipenda, mimi ndio nilijifanya. Kwa hivyo tunapotea na tunaangamia kwa kutokujua. Lakini ukiujua ukweli, familia yako itapona, biashara yako itapona, magonjwa yanayokuandama yatapona ukiujua ule ukweli. Na ukweli ni nini? Ukweli ni Yesu peke yake, akikuokoa na akukomboe na akuoshe kwa damu yake. Damu ya Yesu imejaa ukweli mtupu. Kama ni utajiri, uko hapo hapo. Chochote unachotaka, uponyaji, uko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka Mungu aongeze imani yako. Kama imani yako ilikuwa imeshuka, Mungu aongeze imani yako, uweze kujua uko na uwezo wa kuhamisha milima, uko na uwezo wa kuomba na kijiji chenu, familia yenu ikapone. Mungu angeweza kutoa mfano wa Yosefu. Yosefu alikuwa ni mtumwa, lakini aliishia kuwa mwokozi wa familia yao. Wangekufa kwa njaa, lakini Yosefu akatumika baada ya kuruka mitego yote, hata mpaka kusingiziwa kutaka kunajisi bibi ya mtu, sitataja ni nani, mnamjua, lakini mitego yote hiyo aliyetegeshewa akapita. Na wewe ile mitego umewekewa si upite, ili uwe mwokozi katika familia yenu. Mungu akakutumie kuwa mwangaza na kuwaongoza, waambie ili yale madhabahu yanayotumaliza hapa yaangamie, tutapita hapa. Na Mungu akupe kibali cha kusikizwa. Ukiongea hivi wakusikize, hata wale ambao walitumiwa roho. Manake madhabahu pia yanafanya kazi na mbegu ya fitina. Roho ya fitina inapandwa katika mandugu, hamwezi mkasikizana. Mkiitana mkutane, mpange jambo la kufanikisha familia, kulitumwa roho pale ya kuwagawanya. Mmoja akiongea ni kama amerusha nyuki katikati yenu. Hayo ni madhabahu.
Na shetani anajua mkija pamoja, right, mtanunua ndege. Na kwa sababu hiyo anahakikisha hamtawahi kaa pamoja, msikizane. Halafu mnaona ni kawaida, kumbe si kawaida. Kuna roho ilitupwa pale ya chuki, kuna roho ilitupwa pale ya kiburi. Fulani amiliki, ni mdogo wetu watatu, lakini amiliki. Kumbe kuna roho ya kiburi ilitumwa pale. Hamwezi sikizana, maana mkisikizana mutajenga flat, mpangishe. Roho ya umaskini iondoke kwa familia. Na kile kinatafutwa ili msikizane ni nini? Ni kwa sababu kuna roho ya umaskini inawaandama. Mmoja wenu, hata bibi akienda hospitali anachangiwa, akienda kuzaa anachangiwa. Hiyo si ni roho ya umaskini? Utabeba mimba miezi 9, na katika miezi 9 ushindwe kusevu kwa ajili ya kuzaa mtoto. Si inakuanga? Hata Linda Mama imekuja, usifikiri imekuja kwa nini? Imekuja kwa sababu waliona hiyo hakuna. Na hiyo ni roho ya wanaume ya uvivu. Hawezi sasa kugharamia mke wake akienda kuzaa kwa sababu kuna Linda Mama. Mungu atusaidie tuwe matajiri mpaka tukitaka kujenga nyumba ya Mungu, tujenge nyumba ya Mungu haraka, vile wenzetu wanasimamisha nyumba ya Mungu wao. Kwa mwezi mmoja nyumba inasimama tena ya kifahari na si ya mabati kama hii. Inajengwa nyumba, unaangalia hivi ni nyumba. Na imagine hiyo ni nyumba ya mizimu inayoabudu. Yeye ya Mungu tunafaa kumjengea zaidi ya hiyo. Mungu anisaidie na akusaidie wewe, tukamjengee Mungu nyumba ambayo ukiingia hapo nyumba yenyewe iongee. Ukiwa una matatizo yamekolea kwa nyumba, ukija hapo mlango wa kanisa uko wazi 24 hours, uingie umulilie Mungu mpaka watu wakaulize ya kwamba unaabudu Mungu wapi. Maana siku zimekwisha za kuabudu katika milima na kutegemea kisima kimoja cha Yakobo. Huo muda umeisha, hizo miaka zimepita. Sasa ni wakati wa kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. Wakati wa kutumia vitu kumwabudu Mungu umeisha. Wakati wa kutumia mafuta umeisha. Wakati wa kutumia chumvi umeisha. Ni wakati wa kumuita Mungu na Mungu mwenyewe ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ajidhihirishe maishani mwako. Kwani unamwabudu Mungu aliyekufa? Ni Mungu ambaye amekufa tu, hataongea juu ya maisha yako. Lakini Mungu aliye hai lazima ataongea juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Juzi nikiwa ninaomba hapa kesha, nakumbuka nilikuwa nimelala hapa na nikasikia nimebebwa, nikabebwa hivi, lakini safari iliishia katikati, nikarudishwa tena hapa. Na baadaye nikiomba nikafunuliwa kwamba kuna mahali nilikuwa napelekwa nionyeshwe lile kubwa, lakini sasa nikafunuliwa kwamba muda haujafika wa kupelekwa mahali hapo. Nikaonyeshwa vile kuko, na nilikuwa najua nilikuwa nasafirishwa eneo hii yote, nionyeshwe vile hii, hili nijue hapa niko ni wapi na huku kando ni wapi. Sio vile mnaona tuna macho ya damu na nyama, si vile unajua ati kwa Jefferson ni pale, huenda ikawa ni pale, lakini hapo si kwa Jefferson katika ulimwengu wa roho. Huenda ikawa Jefferson yako mahali pengine. So nilikuwa nibebwe nitembezwe eneo hii yote, alafu niambiwe sasa hapo ulipo nimekutoa hapo, ndio hapo niliweka madhabahu. So siku itakuja nitembezwe, nipelekwe kule kule kule, na nijue madhabahu yote yanayotembea hapa, yanayofanya kazi kule yamewekwa. Hili tukituma moto, tunajua tunaelekeza moto pande gani. Maana kama ni wachawi wako hapa, wako wengi. Vile population inavyozidi ndivyo wanazidi kuongezeka. Lakini kinachonitia moyo na kinachonitia nguvu ni kwamba tunaye Mchawi wa wachawi, jina lake ni Yesu. Mshindi wa washindi, jina lake ni Yesu. Mfalme wa wafalme. Na kwa hilo jina wenye haki hulikimbilia. Kwa hilo jina ni ngome imara. Na kwa hilo jina la Yesu kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa na kukiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Nataka kuomba kwa ajili ya kile tumejifunza siku ya leo. Namuomba huyu Mungu neno ambalo tumelifunza hapa, hata mimi mwenyewe nimejifunza. Wacha neno hili liwe nimekupatia ufunuo. Kufikia hapo uwe umejua kwamba uko wapi na ni jinsi gani Mungu atakutumia kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kizazi chako. Kizazi cha kwako kwanza kipone, ndio Mungu akuinue na akupake mafuta. Ni mahali ambapo tu panahubiriwa injili ya kweli utakuta watu ni wachache, lakini mahali kuna injili ya kusisimua na ambayo hatutawahi hubiri hapa, ndio utakuta watu wamejaa, kwa sababu hiyo ndio fashion ya leo. Unataka kuentertain mwanadamu then ushushe Mungu. Unabadilisha message kwa sababu watu fulani wameingia. Hiyo sio gospel. Gospel ya kusisimua. Mungu nisaidie, tusiwahi leta hiyo gospel hapa.
Amen.
Tuhubiri na kutayarisha kanisa kwa ajili ya Kristo. Afadhali tuwe na watu wawili hapa ambao tunajua kabisa wataingia katika ufalme wa Mungu kuliko kujaza nyumba hii na tuwe tumejaza wauni na wanyang'anyi. Mungu mwenyewe atachukua kiboko na ataanza kutandika wale walio haki kwa sababu ya kuruhusu waizi na wanyang'anyi na washerati katika nyumba ya Mungu. Uko kanisani, lakini nyumba hakuna amani kwa nyumba ya jirani yako, kwa sababu wewe ndio unavunja nyumba yake, unavunja ndoa yake. Yet unasema umeokoka. Umeokolewa na mbwa ama umeokolewa na ng'ombe? Manake Yesu akiokoa aokoangi na kuacha tabia kama hizi. Anaokoa na magonjwa ya rohoni yanaondoka, na anaingiza uponyaji ambao unaunganika na maisha ambayo utaambianga watu kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame ninapoomba Mungu akaweze kuachilia neema yake ya kuendelea kutoka kile tumejifunza. Mwenye hakuja, kama vile ninavyosikia ndivyo wewe unavyosikia, amekosa. Na ninajua adui mwenyewe ndio amesababisha wengi, amewapa magonjwa, amewapa sababu ili wasije kusikia ujumbe wa leo. Mungu hakika atusaidie. Nenda ususu. Nataka kama uko na hali fulani ambayo napitia, tunapokuwa tunaimba huo wimbo, tutakuja hapa mbele tunaomba na wewe. Na zaidi naomba Mungu akaweze kuwafungua. Mungu akaweze kukuweka huru. Uwe chombo ambacho kitatumika kwa ajili ya familia yenu. Uwe chombo ambacho kitatumika kwa ajili ya kile ambacho wewe mwenyewe umekuwa ukipitia. Mungu akikuhudumia wewe kwanza, Then utakuwa umefungua mlango kwa wengine katika kizazi chako wakaweze kupona. Nabii Nehemia alipokuwa akisema katika mlango wa 4:14 nasema tukawakumbuke ndugu zetu, mama zetu, tuwaombee baba zetu, tuwaombee na mabibi zetu. Alikuwa ameona yale ambayo yako mbele, na hivi leo Mungu ametuonyesha yale yako mbele. Haujachelewa, bado unaweza. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Baba, ni asante. Asante Mungu wa mbinguni, asante Roho wa Mungu, asante Jehova. Unastahili sifa na utukufu Mungu wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wacha damu yako Yesu, damu iliyokuwa ya kwanza kutolewa kafara. Hata kama kuna kafara zingine zilitolewa huko nyuma, kabla Yesu uwe kuwa kafara, ulivunja mpaka zile zilikuanga huko kwa wale ambao walikupokea. Yesu wangu, wewe ulifanyika kuwa kafara na mpaka leo uko hai. Maana yake damu yako mpaka leo inaongea juu ya maisha ya watu wako. Kila anayeinuka, kila anayesimama, vile dada huyu amesimama hapa mbele, wacha moyo wake pia uwe umesimama tayari, moyo wake uwe uko tayari kuwasiliana na madhabahu ambayo yalifanyika kupitia kwa wewe kutolewa kafara. Damu ya Yesu ikaharibu kila roho ambayo inafanya kazi kinyume na maisha yake. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ambaye unachunguzanga mpaka vitu vilivyo katika ulimwengu wa siri. Wewe unayechunguza maisha ya mwanadamu, kamfungue binti huyu kutokana na vifungo vyovyote ambavyo vinamwandama, vifungo vya kumrudisha nyuma, vifungo vya kumfanya akae mahali pamoja.
Ndio Bwana.
Baba, nainua mkono huu, naunganika na mbingu kwa ajili ya maisha yake.
Oh, haleluya. Ndio Bwana.
Nasema kila roho inayokuandama ihame sasa, itoke na iende. Kila roho inayokuandama.